بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1444، katika darsa ya kitabu Ahadithul Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. بإذن الله تعالى tutajaribu kumalizia kilichobakia katika mlango wa dhammu alghibati wan-namima was-sukhriya. Na Sheikh hapa mwisho akaeleza kuwa mambo haya matatu, alghiba wan-namima was-sukhriya, yote yaingia katika dhulma, ni kuwadhulumu watu. Katika maneno aliyoyataja kuhusu kukemea jambo la dhulma, qala wa yawmul qiyamati yawmul qisas wa yawmu raddil madhalim, siku ya kiyama ni siku ambayo kutalipwa kisasi kwa yule aliyemdhulumu mwenzake. Ni siku ambayo kila mmoja aliyedhulumu ataregesha kile alichodhulumu kwa mwenzake aliyemdhulumu. Ikiwa ulimfanyia dhulma mwenzako, basi hii siku utaregesha kile ulichomdhulumu mwenzako. An Abdullah ibn Unais رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يحشر الناس يوم القيامة حفاة عراة بهما. Watakusanya watu siku ya kiyama na watafufuliwa siku hiyo hufatan, wakiwa bila viatu. Kwetu tuita mguu chuma, sababu wachomeka na jua, wadungika na miba, wafunika nini, yatembea bila viatu, mguu chuma kama chuma. Uratan, wakiwa uchi, hawana nguo. Tena buhman, qalu wama buhman ya Rasulullah. Masahaba kuuliza hii buhmani maana yake nini ya Rasulullah? Na hii ya kuonyesha namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiingamua vizuri lugha ya Kiarabu, bimaana azungumza na Arabun aqhah, Waarabu kisawasawa, na kuna maneno alikuwa akiyataja hawamuelewi. So Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa aijua lugha ya Kiarabu kisawasawa, na ndio yale malengo ya Makureish kuwapeleka watoto wao kwenda kunyonyeshwa na kuishi katika udogo wao kwa mabedui ili wasome ile lugha ya kisawasawa ya Kiarabu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa lugha ya Kiarabu anayoijua yeye, mpaka wakati mwingine akitaja neno masahaba hawamuelewi. Wakimuuliza hapa, wama buhman ya Rasul, ndio mara ya kwanza yao kusikia hili neno buhman, maana yake nini? Qala ay laysa ma'ahum min ad-dunya shay'un, hawana chochote katika dunia. Ikiwa alikuwa na mali yake hapa duniani, basi ameiacha huko huko, hana chochote. Thumma yunadihim bisawtin yasma'uhu man ba'uda kama yasma'uhu man qaruba, ana al-maliku ana ad-dayyan. Thumma yunadihim bisawtin, kisha atawanadi na kuwaita kwa sauti. Na hapa kuna kuwarudi Ashaira na wengineo katika ahlul bid'ah wanaokanusha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala Asifiki na sifa ya kuzungumza wala sauti. Hii hadithi iko wazi. Thumma yunadihi bi sautin. Sema tukimthibitishia hii itakuwa yafanana, tumfananisha. Angoja. Kuna sauti yoyote ya kiumbe ambayo yasma'uhu man ba'uda kama yasma'uhu man qaruba? Kuna kiumbe aweza kutoa sauti ambayo aliyoko mbali na aliyoko karibu wote wasikia sawa sawa? Nani anaweza kufanya hivyo? Wapi kwa wapi? Alafu wa jamaa akili yao ndogo sana. Tukithibitisha na mikono tutamfananisha na viumbe vina mikono. Tuseme hana mikono, si utamfananisha na nyoka? Akili yako iko sawa? Kwani hakuna viumbe ambavyo havina mikono, havina miguu? Nyoka si kiumbe huyo? Sasa kuna mambo watu wengine wazungumza, Allah ndiye aliyesema hizi sifa ni sifa zake. Wewe thibitisha useme laisa kamithlihi shay'un, hana mfano wake chochote. Iko vipi hiyo sifa? Allahu a'lam, hatujui sisi. Sisi tuthibitisha kama vile ilivyo, kama vile Allah alivyozungumza katika kitabu chake. Yeye ndiyo a'lamu binafsihi subhanahu wa ta'ala, ajijua zaidi nafsi yake. Sisi tuthibitishe kitu ambacho hatujui. Ni Allah subhanahu wa ta'ala alijithibitishia nafsi yake, au mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kama hapa mtume sallallahu alaihi wasallam amthibitishie Allah subhanahu wa ta'ala nini? Sauti. Hii hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mtu kweli amtambua Allah kama anavyomtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nasema hana sauti. Asiyekuwa na sauti yule ambaye ana maradhi pengine kwenye koo, hana sauti. Hiyo ni upungufu hata kwa viumbe. Nasema hazungumzi, asiyezungumza aitwa bubu. Sasa nyinyi mnasibishia Mola wenu nini? Upungufu badala ya ukamilifu. Alhasil, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema atawanadi waja wake kwa sauti, aisikia aliyokuwa mbali kama anavyoisikia aliyokuwa karibu. Kisha atawaambia ana almalik, mimi ndiye mfalme, ana dayyan, na mimi ndiye mlipaji. Leo nawalipa watu, kuwahesabu watu na kuwalipa kwa amali zao. Ad-dayyan. Thumma yaqulu jalla wa ala, kisha Allah atawaambia la yanbaghi li ahadin min ahli aljannati an yadkhula aljannata wa li ahadin min ahli an-nari alayhi madhlamatun hatta aqussaha minhu. Subhanallah. Haimpasi yoyote katika watu wa peponi, yeye katika watu wa peponi aingie peponi na kuna mtu alimdhulumu katika watu wa motoni mpaka aregeshe kile alichomdhulumu yule mtu, na katika watu wa motoni. Kwa hiyo kwa mfano huyu ni mushrik, atakaa milele ndani ya moto wa Jahannam, lakini ulimdhulumu hapa, ulimzaba kofi, ulimpiga kwa ngumi, kwa dhulma tu. Kwa hiyo kabla ya yule kwenda zake motoni kule kukaa milele, na kabla ya wewe kuingia peponi, mwanzo utapagwa mbao, pigwa mbao ya kisawasawa na yule ule mdhulumu, ama kupige ngumi ile ule mdhulumu nayo, kisha ndio ende motoni uende peponi. Hakuna kwenda na dhulma. Wallahi dhulma huendi nayo kokote, huendi mahali. Atasema namdhulumu, sababu kafiri bwana, nitamdhulumu tu. Nakwambia hivi, waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Allah ameharamisha dhulma. Huwezi kumdhulumu mtu yoyote, hata akawa si Muislamu, haifai kumdhulumu. Dhulma haifai, utailipa. Usiona yule kuna jamaa huenda kwenye maduka ya wasiokuwa Waislamu wa makhawarij, kisha iwapiga soda pale, nipe soda hapo nini, yuano, kisha itupe ile chupa chini ya duka pale, ajificha pale, kisha ienda zake. Mbona ghanima yeye, ghanima hizo mbangi za kusumbua. Wewe mwizi, wewe mwizi. Si hapo ushafanya ukampata bwana mmoja maskini auza askirimu bwana barabarani. Vijana wa kikhawarij wakamvamia wakazila askirimu zote. Hiyo ndaa ya wasumbua kwa kuwatusi Muislamu. Wallahi mtakwenda kulipa siku ya Kiyama, mtakwenda kulipa hiyo dhulma siku ya Kiyama.
ولا ينبغي لأحد من أهل النار أن يدخل النار ولأحد من أهل الجنة عليه مظلمة حتى أقصها منه. Kadhalika mtu wa motoni, yule wa motoni kule enda kuchomwa kule, lakini alimdhulumu mtu wa peponi, haendi motoni kule mpaka dhulma yake mwanzo alipizwe, kisha ndio ende zake motoni, ndio yule ende peponi. Hata latma, hata akampiga kwa ngumi pia atalipa siku ya kiyama. Qalu ya Rasul Allah wa kayfa dhaka wa hum inma ja'u buhman. Ya Rasul Allah, watu watalipana vipi siku hiyo? Kwa mfano nimemtapeli mwenzangu senti, nitalipa vipi na siku hiyo naja bila kitu, sina chochote? Qala bil hasanati was sayiat, watu watalipana kwa mema na maovu. ومعنى قوله بالحسنات والسيئات جاء مفسرا ومفصلا في حديث أبي هريرة المتقدم ذكره المشهور بحديث المفلس. Tumetaja jana حديث المفلس. أتدرون من المفلس؟ Yule ambaye atakuwa apokonywa tu katika mema yake, yakiisha kwa maovu ya watu wachukuliwe wabandikwe nao yeye, wale waliowadhulumu. Hadithi tumeisoma. إن العاقل الناصح لنفسه عندما يتأمل في هذه الأدلة، yule mwenye akili anayejipendea kheri nafsi yake akitaamali hizi dalili, walaha nadhairu kathiratun fi kitabillahi jalla wa ala wa sunnati nabihi sallallahu alaihi wasallam, na mfano wa dalili kama hizi ziko nyingi katika kitabu cha Allah na sunna mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Tuhadhiru min adh-dhulmi wa tubayinu khuturatahu wa su'a 'aqibatihi 'ala adh-dhalim. Nusus hizo zatutahadharisha sisi kutokamana na dhulma na kutubainishia hatari na mwisho mbaya wa huyu mwenye kudhulumu. Sawaun kana ta'addiyan 'ala al-anfus au ta'addiyan 'ala al-a'rad au ta'addiyan 'ala al-amwal, iwe sawa ile dhulma yake amemfanyia mtu katika nafsi akaiua, ama katika heshima yake au katika mali yake yule mtu. Yajidu fiha ma yunabbihu wa yuqidhu qalbahu min raqdatihi, akisoma hizi nusus atapata ndani yake kile kinachomtanabahisha na kumwamsha moyo wake kutokana na ule usingizi mrefu aliokuwa nao wa kujisahau na kuwa katika ghafla. Wayajaluhu yahsabu lidhalika almawqif hisaban adhiman, jalia awe atapiga mahesabu ya siku hiyo ya kiyama, apige mahesabu makubwa sana. Wayazinu amalahu fi hadhihi alhayati qabla an yuzana yawma yalqa Allah azza wa jalla, na apime amali zake hapa duniani kabla hajapimwa siku atakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala. وقد جاء في الصحيح من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من كانت له مظلمة لأخيه من عرضه أو شيء فليتحلله منه اليوم قبل أن لا يكون دينار ولا درهم. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yoyote ambaye ana dhulma, amemdhulumu ndugu yake, imma katika ardhi yake au chochote kile, basi na amtake msamaha hapa hapa leo, kabla haijakuwa siku hiyo ambayo hakuna dirham wala dinar, hapa hapa duniani amalizane naye. In kana lahu amalun salihun ukhidha minhu biqadri madhlamatihi, siku hiyo ikiwa ana amali njema basi atapokonywa kwa kadri ya vile alivyomdhulumu yule mwenzake apewe. Wa in lam takun lahu hasanatun ukhidha min sayyiati sahibihi fahumila alayhi, ikiwa hana mema basi yatachukuliwa maovu ya yule aliyemdhulumu kisha yawekwe juu yake, maovu juu ya maovu. Qala Sheikh إنها لفرصة ثمينة لا تعوض ما دام العبد يعيش في هذه الحياة. Ni fursa adhimu, hutapata badala yake maadamu waishi katika haya maisha ya dunia. An yatakhallasa min almadhalimi fi hadhihi alhayati ad-dunya qabla an yalqa Allah yawm al-qiyamah wa huwa yahmilu madhalimahu ala atiqihi khizyan lahu bayna alalamin thumma yabu'u bi'aqibati dhulmihi wa maghabbatihi al-alima. Kwa hapa hapa duniani awe atajinasua kutokamana na zile dhulma alizozifanya kwa watu katika uhai wake wa dunia kabla hajakutana na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama, akiwa amebeba kwenye shingo yake kile alichodhulumu katika ulimwengu, kama kutahirishwa mbele za watu na kuaibishwa mbele za watu, mbele ya ulimwengu wote. Unajua siku hiyo si wewe ukisia mbele ya walimwengu wote ufikirie hao unaoishi nao. Qul innal awwalina wal akhirin lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Ni kuanzia Adam alayhi salam mpaka mwisho atakayezaliwa katika ulimwengu, wote watakuwa katika uwanja mmoja, wote. Kwa ukisikia alalamin ni hao wote. Kuna watu wataibika mbele ya watu wote hao, wote hao. Wacha watu wote, wewe unaoishi nao mtaani tu kuaibika kwao ni balaa. Kefu uje uaibike mbele ya watu wote namna hiyo. Kwa ndio nafasi. Kisha ukaishia na mwisho mbaya wa dhulma yako, mwisho wenye kuumiza sana. Ya nini? Hapa hapa duniani. Muombe msamaha ndugu yako, umemwibia katika mali yake, mregeshee. Mregeshee bwana. Si ujanja, usijione wewe ukiwa utamfanyia mwenzako dhulma wewe mwerevu kuliko yeye. Na kuna wengine washazisoma hizi hadithi, akakuona unamdhulumu, umemfanyia hivyo, ona njia ndefu ya nini, si tutakuja tu siku ya kiyama, akuachia wewe, wajiona wewe mwerevu, kumbe ndo mwerevu yule. Aweka kile anachokihitajia katika ulichomdhulumu katika siku ambayo atahitaji jema moja tu, ende peponi. Ambiwa haya bwana, hapa kudhulumiwi mtu bwana, anjo wewe ulimdhulumu, ashika, wacha moja, umpata 100, anda peponi. Wewe ulidhulumu, wapunguza yako, huyo amechukua, yule amechukua, sasa amechukuliwa maovu kabandikwa nayo, kisha waturiha fi an-nar wal iyad billah. Wa mimma yu'inu al-muslim ala kaffi yadihi wa lisanihi an idha'i al-akharin an yudhakkira nafsahu bima yanbaghi lahu tujahahum min ri'ayatin lihuquqihim wa ma'rifatin bimaqamatihim. Na katika mambo ambayo humsaidia Muislamu kuzuia mkono wake na ulimi wake kutokamana kuwaudhi wengine, awe atajikumbusha nafsi yake kile kinachompasa yeye juu ya ndugu zake katika kuchunga haki zao na kujua nafasi yao katika mujtama. Wa idha kana almuslimu fi ta'amulatihi ma'a al-akharin ya'uddu kabirahum aban wa saghirahum waladan wa awsatahum rafiqan wa akhan fa innahu sayu'amilu al-jami'a bil-mu'amalati al-la'iqa. Ni rahisi sana katika ulimwengu unapoishi, ukimwona mkubwa wako mchukulie kama babako, ukimwona rika lako mchukulie kama ndugu yako, na ukimwona mdogo wako mchukulie kama mtoto wako. Ukiishi namna hii utaishi na kuheshimu watu wote. Kwa kila mmoja utaamiliana naye vile anavyostahili kuamiliwa. Ikiwa ni mkubwa wako, watakikana waamiliane vipi na baba yako mzazi, amiliana naye hivi. Ikiwa ni rika lako, tizama watakikana uamiliane vipi wewe na wale watu ambao ni hirimu yako, rika lako, ndugu zako uliozaliwa na wao, ile heshima unaotakana wape ndugu zako, wape hao. Na ikiwa ni wadogo zako, vile vile unavyoamiliana na watoto wako uliowazaa, basi amiliana nao hivyo, utaona waishi maisha mazuri. Jaa an Muhammad ibn Ka'b al-Quradhi rahimahullah fi wasiyatin awsa biha Umar ibn Abd al-Aziz rahimahullah ta'ala qala Muhammad ibn Ka'b al-Quradhi alimpa wasia al-Khalifa al-Umawi Umar ibn Abdul Aziz al-Khalifa al-Adil rahimahullah akamwambia, idha aradta an-najata min adhabi Allah yawm al-qiyamah, ukitaka kuokoka na adhabu ya Allah siku ya kiyama, faj'al kabira almuslimina 'indaka aban, basi mkubwa kiumri katika Uislamu mjaalie kwako wewe ni kama babako. Si yule mzee yule, yule mzee yule, mbabako, mchukulie kama babako. Kwa mfano mbabako vile itakavyokuwa utaamilia naye. Tena wa awsatahum indaka akhan, na yule wakati na kati na umri wako umchukulie kama ndugu yako. Wa saghirahum indaka waladan, na mtoto mdogo katika Uislamu mchukulie kama mtoto wako. Fa ayu ulaika tuhibbu an tusia ilayhi, ni yupi katika hao wewe wapendelea kumfanyia ubaya? Babako, ndugu yako au mtoto wako? Waweza kumfanyia ubaya katika hao? Basi ndio uishi na watu namna hiyo. Ay idha i'tabartahum bimithli hadha alhal, ukiwazingatia kwa hali kama hii, alkabir ab, wal awsat akh wa rafiq, wasaghir ibn, ahsanta fi muamalatihim. Ukiwachukulia namna hii kuwa mkubwa ni baba, yule katika rika lako ni ndugu rafiki yako, na mdogo mtoto wako, basi utafanya vizuri katika kuamilia nao hawa wote, utaishi nao vizuri kabisa. Na hivi ndivyo inavyotakikana aishi Muislamu, aishi na watu kwa mfumo huu. Hili litamsaidia sana yeye katika kukaa na watu vizuri. Na hapa ndiyo mwisho wa maudhui hii au mlango huu wa 16. Unaofuata ni mlango wa 17 ambao utazungumzia tabia nzuri ya alhayau, kuona haya. Hii tutaanza kuzungumzia kuanzia kikao insha Allah kinachofuata. Naktafi bihadha alqadr. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.